My beautiful people, it's your boy Raymond Ellis here, na kama kawaida ukiniona mimi najua umeziona taarifa za michezo. Na kwenye taarifa za michezo leo hii, kabla ya kugusia michezo bwana, itabidi tugusie entertainment kidogo, kwa sababu tulikwambia ni channel ambayo napata taarifa zote hizo. Na miaka kidogo tu iliyopita bwana, mnamkumbuka msanii kutoka lebo ya WCB, nikiwa namzungumzia Malomboso, aliachia kibao chake cha Amepotea, kikiwa kinaonyesha yeye akiwa amepotea kimapenzi, akiwa ametekwa huko jijini Tanga. Lakini kilichotokea kwenye football ni kupotea kwa Elie Mpanzu Kibisa Wala, wenyewe wanamuita Volcano, kutokana na pace na nguvu ambazo amekuwa nazo pale ambapo anakuwa kwenye dimba. Haijulikani yuko wapi mpaka sasa. Inasemekana klabu ya Simba inamtafuta, haijui yuko wapi, lakini pia meneja wake naye anaonekana anatafutwa ili kuweza kutoa ushirikiano, lakini hakuna ushirikiano ambao anaotoa kuelekea kwenye klabu ya Simba. Wapo ambao wameenda ndani, wame dive deep, wanasema kwamba ukitafuta kwenye GPS Elie Mpanzu inaonekana yupo Kinshasa kwao huko, yupo huko Kinshasa, lakini wakala wake inasemekana yupo mjini Dar es Salaam. Sasa unaangalia hizi wakala yupo Dar es Salaam, lakini mchezaji yupo Kinshasa. Lakini wapo ambao wameenda mbali sana bwana, anasema Elie Mpanzu Kibisa Wala inawezekana ameenda kufanya majaribio kwenye timu za nchi za nje, yani tofauti na Tanzania, akiwa ameenda kufanya trial kama kitu ambacho amekifanya Kibu Dennis. Lakini pia kuna taarifa ambazo tumezipokea kwamba viongozi wa klabu ya Simba wamejaribu kumpigia simu Elie Mpanzu Kibisawala bila mafanikio yoyote. Simu zimekuwa zikiita zikiita, lakini Kibisawala hajapokea, na walitarajia jana aweze kuwasili na kikosi cha mwisho ambacho kinaingia kambini cha vijana ambao wao hawashiriki michuano ya CHAN, lakini Kibisawala hakutokea. Leo hii inasemekana ndo amepewa siku ya mwisho kuweza kuwasili nchini Misri katika mji wa Ismailia ambako ipo ndo klabu ya Simba inaweka pre-season yake huko kujiandaa na msimu unaofuata. Mpanzu atarejea ama Mpanzu atakuwa amepata timu, ama ndo zile tetesi ambazo zinazungumzwa kwamba Ali Shaban Kamwe alisema jina lake jipya ni Eli Ali Shaban Kamwe. Tusubirie na kuona ni nini ambacho kilitokea kwenye dili hili la Elie Mpanzu, lakini tetesi ndo hizo zinasema kwamba inawezekana kama ameenda kufanya trials ama inawezekana ndo kama amenyakuliwa na wananyakunyaku wanaojiita wenyewe sasa hivi watoto wa mjini, nikiwa naizungumzia club ya Young Africans. Hii ni Bongo Refresh, usisahau kusubscribe, like pamoja na kucomment.